Mishipa ya damu ya varicose ni tatizo la kawaida la mishipa linalowapata wanaume na wanawake. Mishipa ya varicose si kitu kingine bali ni mishipa iliyopanuka na kujikunja ambayo hutokea kwenye mguu. Zamani wanawake wazee tu ndio walikuwa wakitafuta matibabu ya tatizo hili, lakini siku hizi mambo yamebadilika, hivyo sasa limekuwa la kawaida hata kwa vijana. Dalili za kawaida ni zipi? Mishipa ya damu kwenye mguu huwa mikubwa sana, inajikunja na inakuwa mbaya kuangalia. Na ukiendelea kuacha hali hii bila kutibiwa, ngozi huathirika kwa namna ya kuwa nyeusi, kubadilika rangi, na ukiendelea kuiacha zaidi, inaweza kusababisha vidonda. Wakati mwingine mshipa unakuwa mkubwa sana kiasi kwamba unaweza kupasuka na kusababisha kutokwa na damu. Na ni mambo gani ya hatari yanayochangia kupata mishipa ya varicose? Kama tulivyosema, ni kawaida kidogo zaidi kwa wanawake, lakini pia ni ya kawaida kwa wanaume, hasa kuanzia umri wa miaka 30 hadi 60. Na mambo mengine ya hatari ni uzito kupita kiasi, uvutaji sigara na kazi ambazo watu wanasimama kwa muda mrefu kama walimu, polisi, wauguzi, hata madaktari. Madhara yake mara nyingi ni ya muonekano tu, kama vile mishipa mibaya kuonekana, au yanaweza kujitokeza kwa dalili kama kuvimba miguu, tunachokiita edema, na kukakamaa kwa miguu au maumivu kwenye misuli ya ndama. Wagonjwa wenye hali ngumu huja wakiwa na vidonda na kutokwa na damu. Uchunguzi wa tatizo hili ni rahisi sana. Siku hizi vipimo vya ultrasound na Doppler vinapatikana kila mahali, na kipimo kimoja rahisi cha ultrasound au Doppler ambacho huchukua dakika 5 hadi 10 tu kinaweza kuthibitisha tatizo hilo. Matibabu siku hizi ni ya ndani ya mishipa pekee. Hii inamaanisha tunafanya kile kinachoitwa endovascular, yaani radiofrequency ablation au taratibu za endovenous kama vile Venaseal. Taratibu hizi zote ni za siku moja ambapo watu wanaweza kuja, kutibiwa na kuondoka ndani ya saa 4 hadi 5. Na hakuna kovu au kuna kovu dogo sana kulingana na hatua ya ugonjwa. Na zote zina matokeo bora kwa muda mfupi na muda mrefu. Na ukiendelea kutunza mishipa ya damu, naamini kiwango cha kurudia kwa tatizo hili ni karibu sifuri. Kwa hiyo kama una dalili zozote za mishipa ya damu kuvimba, kuvimba kwa mguu au maumivu kwenye mguu, tafadhali muone mtaalamu mara moja ili tuweze kupata matokeo bora.